Ikiwa zimebaki siku 3 kuanza kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, Naibu Waziri wa Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, TAMISEMI Mwita Waitara amekiri kupokea barua za vyama 9 vilivyojiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Amesema hatua hiyo haihalalishi wagombea waliokuwa wamepitishwa kugombea nafasi hizo kutogombea kwa sababu na wenyewe wana haki zao. Naibu Waziri huyo wa TAMISEMI amesema hayo nilipozungumza naye kuhusiana na uchaguzi huo.
Na vyama vingine vyote vimepeleka isipokuwa vile vyama ambavyo vimetangaza kujitoa kupitia vikao vyao au viongozi wao wa ngazi ya juu kwenye matamko ambayo yamesikika, kwa maana ya Chadema, NCCR Mageuzi, Chama cha Wananchi CUF na vile vingine, majina mengine unajua unaweza kusahau, yuko vingi kama 9 hivi ambavyo tumeona wamesema watashiriki. Lakini lazima tukubaliane kwamba pia unajua tamko la chama kwenye ngazi ya makao makuu haimaanishi kwamba utekelezaji wake unaanza moja kwa moja kwenye ngazi ya chini. Waliokuwa wanapaswa kupeleka ratiba kwa wasimamizi wasaidizi kwenye wilaya zetu ni wale viongozi wa vyama hivyo kwenye ngazi ya wilaya. Lakini vile vile kuna baadhi ya maeneo ambayo wale wagombea wenyewe, yani kwa mfano kamati kuu ya Chadema imeshaamua kwamba wao hawatashiriki na wameandika barua, lakini unakuta viongozi wa wilaya wanasema sisi watu wetu wataendelea kugombea, au viongozi wa wilaya wanasema nyie mjitoe kwa sababu chama kimeelekeza, alafu mgombea mwenyewe anasema mimi nitaendelea kuwa mgombea. Kwa hiyo kuna changamoto hizo ambazo zipo. Kwa jambo hili haliwezi kuwa likatekelezwa mara moja nikaisha, kwa sababu pia inategemea na mapokeo katika maeneo mbalimbali.
Katika hali kama hiyo, Mwita,
mgombea anaambia kwamba yeye,
katika hali kama hiyo mnalifanyaje kazi? Kwa sababu maelekezo ya makao makuu ndiyo maelekezo ya chama ambacho kinamwakilisha huyo mgombea. Pasipo chama huyo mgombea hawezi kusimama mwenyewe.
Hatuelekezwi sisi na chama cha siasa. Chama cha siasa kinaelekeza viongozi wake na wanachama wake. Sasa kama wanachama wanaona wanaanza kuhoji uhalali wa matamko na maelekezo ya ngazi ya chama chao cha taifa, sisi sio kazi yetu. Mkataba wa uandishi, yani ile fomu ya kugombea, mwanachama mmoja mmoja wa chama ndo alichukua kwenye chama, kwenye ofisi ya serikali. Kama chama kimetamka, kimetoa maelekezo kwa wanachama wao na viongozi wao, alafu viongozi wale wakazungumza na wagombea wa ngazi ile ya chini, ili tuseme huyu mgombea amejitoa, sio kwamba chama kimejitoa. Ni lazima mgombea mwenyewe aandike barua kwa mkono wake na aipeleke kwa msimamizi wa uchaguzi kwamba mimi nimejitoa kwa hiari yangu. Na hata ikitokea mgombea akasema mimi ninashinikizwa kwamba nijitoe, bado yule ana haki. Kwa sababu ana sura mbili, ana sura ya kuwakilisha chama chake, lakini pia ana haki yake pia mwenyewe kama Mtanzania.
Kwa mantiki hiyo, Mwita, unatuambia kwamba wagombea ambao watakuja na barua za uwakilishi wa chama lakini wakiwa na mashinikizo ya kutaka kujitoa, mtaendelea kufanya nao kazi licha ya kwamba chama taifa kimekataa nembo yake kutumika?
Maanake yeye akileta barua kwamba amejitoa, barua itapokelewa, lakini akituambia, ambapo na mimi nimepigiwa simu na baadhi ya maeneo na hasa watu kutoka Chadema wanasema mimi hapa nimeteuliwa ni mgombea katika kijiji hiki au mtaa huu, na mimi nahisi kwamba nitashinda. Hapo Dar es Salaam wamepiga simu kulalamika kwamba wanashinikizwa na kutishiwa, lakini na maeneo mengine ya vijiji. Kwa hao ambao akiwa anatishiwa lakini akawa hajaandika barua, ataendelea kuwa mgombea tu, na yale matumizi ya nembo yataendelea kama kawaida, kwa sababu yeye yule mwanachama ndio anataka yeye aandike barua yake ya kujitoa, lakini hakuna sababu ya kumlazimisha. Labda of course kwenye vikao vyao anaweza akataa akamfukuza wanachama, hayo sasa ni ya kwao. Hoja yangu ni kwamba kama kuna watu ambao wanashinikizwa katika maeneo yao kwamba kujitoe na wakakataa, wao watakuwa na haki ya kuendelea kugombea kama kawaida, na hao tunawakaribisha pia kwa sababu ni haki yao.
Bila shaka kuna maeneo ambayo watatangazwa wagombea pasipokuwa na mpinzani yeyote. Kwa hivyo tutegemee hilo.
Ni kweli yapo maeneo mengi ambayo wagombea na hasa wa Chama cha Mapinduzi watatangazwa bila kupingwa. Sheria inasema na kanuni zetu, kama mgombea amejitokeza wa chama kimoja na hakuna mgombea mwingine, baada ya mchakato mzima kukamilika, wale viongozi wote, na kimsingi hilo zoezi linapaswa kuwa limekamilika mwezi kuanzia leo na kesho. Ina maana mpaka Jumatatu tutakuwa tunajua kwamba mitaa mingapi wamepita bila kupingwa Ni wajumbe wangapi wameingia bila kuwa na chama kingine cha siasa? Ni vijiji vingapi wameshinda au vitongoji, na hao kisheria watakuwa viongozi halali. Kwa kama kuna mtu anasusia uchaguzi, akifika kuna mtu anamkoma, kwa sababu kwanza uchaguzi ukiingia mwenyewe wenyewe mna practice demokrasia katika nchi na katika chama chenu mnapata wawakilishi wa chama chenu. Kwa hiyo mkisusia uchaguzi, maana yake miaka 5 ijayo hamtakuwa na mwakilishi mahali popote. Kwa mfano mkisema nchi nzima mgombei, maana yake chama chenu hicho hakitakuwa mjumbe wa mtaa wala halmashauri kuu ya kijiji wala kitongoji wala kijiji. Kwa hiyo lakini hao viongozi ni viongozi halali na hao viongozi watakiwa pewa ushirikiano, na sisi kama serikali tumejipanga baada ya uchaguzi huu watu wote watapewa semina ili waweze kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo kususia uchaguzi hakuna anayemkomoa, utakuwa unajikomoa mwenyewe.
Hamuoni bado mtatengeneza mlolongo mrefu ambao hauna tija kwa hapo baadaye, kwa sababu mtapoteza muda, mtapoteza fedha kwa kuruhusu hao wagombea ambao watakuwa wamekinzana na vyama vyao?
Tunachosema ni kwamba kama watu ni watiifu kwenye chama chao, wamesema wanajitoa na wakaandika barua za kujitoa, sisi hatuna shida, hatulazimishi. Lakini kama kamati kuu ya chama chao imesema kwamba wamejitoa kwenye uchaguzi, alafu na wale wakasema tunaendelea, nimekupa mfano kwamba hata uchaguzi mkuu, na hilo nimekutajia eneo moja tu. Kwa mfano hata Segerea hapo kwa Mheshimiwa Bona Kimoli, mwaka 2015 hilo jimbo lilikuwa limekubaliana na Chadema kwamba wampe kafu na alipaswa kugombea hapo Mtatiro Julius, lakini yule anatropia Theonest wa Chadema walijipanga na chama chao, wakaenda wakachukua fomu wakajaza.
Lakini hayo ni mazingira mawili tofauti, Mwita. Hayo ni mazingira ambayo yanahusisha vyama viwili tofauti, tofauti na sasa.
Nakwambia sisi hatuwezi kumlazimisha mtu ajitoe.